Nianze Wakenya wenzangu, kwa heshima kubwa sana. Kuna kelele hapo hivyo. It is a privilege and a honor, and I must thank you Kenyans for giving us this. Jambo langu kwa mitandao ya Mashujaa imekuwa Homa Bay, watu wakitusitusi Wajaluo sana, na hiyo kitu ikanikasirisha kwa sababu Ruto alienda Embu, Waembu walilala kwa stadium ama hawakulala. Wakati alienda Bungoma, watu Bungoma walilala kwa stadium. Mimi nataka niambie Wakenya wenzangu, shida yetu sio Wajaluo. Shida yetu Wajaluo. Hata Muluya piga mawe. Kwa wapi? Kija kwenu hatuwezi wacha ndovu izini na ng'ombe. So Wajaluo kama Ruto anakuja kwenu, kamua, kamua kabisa. Na Wakenya wengine muache kuchukia Wajaluo kwa sababu ya hiyo. Hamkukasirika. Akienda mahali kasirika, lakini akienda Luo, mimi naomba Wakenya wangu tusifanye hii vita ikuwe ya makabila. Hii vita hatuna shida na Wajaluo, hatuna shida na Wakikuyu, hatuna shida na Wakalenjin, shida na Waluo. Ndio shida yetu. Na akija kwenu wewe mkaribisha, akija Kisii karibisha yeye, akija kwa yeye, but kabila fulani Kenya hii, not even Kalenjins. Hata shida yetu sio Wakalenjin, ni Dr. William Ruto. Not, we are not fighting tribes among tribes. We are fighting bad governance. Bad governance. Kuna tribe inakaa kujadiliana sema waache tumwambie aongoze Kenya vibaya. There is no tribe that does that. Our problem is not a community. Jambo langu la pili nataka niseme 2025 2026, na nimeona hii finance bill ni ile 2024. Ile kitu wamefanya kubadilisha kidogo ni lugha. Lugha kidogo. Kwa sababu ile 2024 walikuwa wanataka figures ya 2024. Hii hawataji figures but ni ukora. Ya finance bill 2024 ile tuliandamana, walikuwa wanasema digital nini? Digital lending 15. Hii hawataji figures. Naacha blank but wanasema watapiga tax. Nimeangalia hii finance bill. Wanaenda ku amend section 59. Amend section 59 1B. Kenya Revenue Authority watakubaliwa ku access M-Pesa data article 31 section wakuwa ya Kenya 31 that every told to wanaenda ku amend article 2 section 2 and 5.
Wanaenda ku amend section 2 and 5 ili kuallow kitu inaitwa tax. Tax. Ili kwa mitandao. Hii tuloan tunakopanga kwa mitandao 1000, 2000. Unamaliza siku 7 unalipa, inaenda kupigwa tax. Amendment ya section wanaenda kufanya amendment ya third schedule. Third schedule. Kwa sababu kuna bidhaa ambazo Uhuru Muigai Kenyatta aliziweka kwa category ya zero rated rating. Hizo zipigwa tax. Kuna bidhaa aliweka hapo mkate, akaweka hapo, akaweka fruits nyingine. Sasa wanaenda kwa schedule kutoa hizo bidhaa kwa zero rating, kwa category ya zero rating, kuzipeleka kwa category ya exempted. Inaweza pigwa tax. Underline the word exempted. Ukitoa kwa zero rating usongeshe kwa exempted, inamaanisha unaweza kuzipiga tax at any. Soma na nimeona iko na utata mingi sana, iko na utata mingi, na lazima hii kamati ambayo inaongozwa na Kimani Kuria, Finance Committee, lazima ifanye participate maoni ya Kenya na implement, ibadilishe hii finance bill. Lazima hii finance bill ibadilishwe, na isipobadilishwa, Kimani Kuria akifanya mchezo ile alifanya 2024, wananchi wakapinga finance bill 2024, wakaenda hapo kwa bunge wakapitisha, wakadharau maoni ya wananchi. Wakirudia mambo, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, ni ule. Wabunge wa maoni ya raia, thubutu round hii, let them not try kudharau watu bill. Watu watuma memorandum wengi wakipinga sections. Finance bill yote sio mbaya, si ati yote ni mbaya. Kuna zile sehemu za utata ambazo ni mbaya, na inafaa hizo sehemu zirekebishwe, zirekebishwe mara moja. Wanafanyanga kungoja simu State House, na ndio kitu wanafanya saa hii, wanangoja simu kutoka State House ili Ruto vile watapiga. Mimi nataka kuonya hawa wabunge, mulichaguliwa na hawa raia. You are elected by the people. Lazima mserve watu na mazia. Lazima sio kuserve Ruto. Kama mswada ya Finance Bill 2025 ni mbaya, angusha kule kwa bunge. Na msikikosa tena tutala Ruto. We shall force not to sign. Pitisha una maslahi ya watu, kwa sababu hawa watu siku hizi mia gharama ya maisha iko juu. Walitudanganya, huwa wanatudanganya na bei ya unga. Bei ya unga saa hizi imefika 200. Hiyo ndio huwa wanatudanganya nayo. Ukiwauliza uchumi ya Kenya imekuwa aje, bei ya unga iko chini. Hawatumiangi kitu kingine. Mmesikia ukitumia kitu kingine? Inakuanga tu bei ya simefika 200 saa hii. Siko 200. Jogoo iko 202. Na hiyo ndio inatumiwanga kama bei ya unga ndio inatumiwanga kutuambia uchumi ya Kenya inafanya sawa. Yaani wa Kenya uchumi yetu inapimwa na bei ya unga. Tumewekwa kwa hiyo level na Ruto. Unga ndio inapima uchumi yetu. Ukiuliza, wakikwambia economy yetu inafanya vizuri, ukiuliza what is the indicator kwamba economy yetu inafanya vizuri, bei ya unga iko chini. Hatupiti hapo kwa bei ya unga, hatupiti hapo. So nataka nimalize kwa kusema hivi.
Moja ina 30,000. In an economy where people can hardly afford a meal in a day, the president is extravagant. President anazunguka kwenda kufungua transformer na msafara ya 1.5 billion na kila gari inakunywa mafuta ya 30,000 in an economy where 22 million people are poor, they cannot afford a meal in a day. Kuna verse ya Biblia inasema, the people rejoice when the righteous are in power. Kenyans are not